Ya Mapato Tanzania TRA imechukua hatua mahususi ya kuanzisha dawati maalum la uwezeshaji biashara ambalo majukumu yake yatakuwa kushirikiana na wafanyabiashara katika ngazi zote, ikiwemo kusikiliza changamoto wanazokabiliana nazo wafanyabiashara, lakini pia kutafuta namna ya kuzitatua. Hii ni pamoja na kuwaunganisha na taasisi za serikali katika kurahisisha urasimishaji wa biashara zao, hali itakayosaidia pia kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha ili kukuza mitaji ya biashara zao.
Kubwa ya dawati hili maalum ni kuwatambua wafanyabiashara, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara kufanya shughuli zao katika mfumo rasmi unaotambuliwa na serikali. Haya yote yatafanyika kupitia utoaji wa huduma za karibu kwa wafanyabiashara wadogo, kuwapatia elimu na msaada stahiki juu ya biashara zao, kuwaunganisha na taasisi zingine za serikali pamoja na kuwasogeza huduma karibu kwenye maeneo yao ya biashara.
Leo ndugu mkuu wa mkoa, tunaona matokeo ya jambo lile kwamba tunalo dawati la kuwezesha wafanyabiashara katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Tunaomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na kazi ya hili dawati sio kwenda kuvuta kodi, bali ni kukufanya wewe mfanyabiashara uendelee kuwepo.
Pia naomba niendelee kutoa taarifa ya kwamba tuna zoezi la vitambulisho vya machinga, yaani mfanyabiashara mdogo. Tunaendelea nalo, japo niendelea kuomba wizara iweze kuturejeshea vitambulisho ili na wengine waweze kupata imani ya kuwa navyo, kwa sababu vinachelewa.
Saidia kwa sababu ya kuwa ukaribu na TRA, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni tunaogopa kuwasogelea, kwa maana ya kwamba kulikuwa na utaratibu ambao haueleweki. Sasa hivi kuna utaratibu ambao tutakuwa tuna urafiki na wao.
Dawati hili litaenda kunyanyua sisi wajasiriamali wadogo wadogo, maanake wajasiriamali wengi walikuwa wanaumia na mikopo. Kwa hiyo hili dawati litaenda kutunyanyua sisi wajasiriamali wale wa chini wadogo wadogo na kutuwezesha kuwa wafanyabiashara wa kati.
Robo tatu ya wafanyabiashara wadogo wadogo wanafanya biashara bila elimu. Sasa dawati hilo litakuwa linawaelimisha, halafu litawafungulia na daftari la mapato na matumizi. Mfanyabiashara atakapokuwa anakusanya mapato yake, anapotoa matumizi, anajua balance ya pesa iliyobaki. Je, anaweza kusurvive au inakuwaje? Kwa sababu kama una mapato unayoyapata na matumizi yake unayoorodhesha, utajua faida unayoipata au hasara unayoipata. Ukishajua kuwa kuna hasara kwenye biashara hivi, unabadilisha biashara. Kwa hiyo itawasaidia sana.